Hebu njoo tuongee.
Ongea tunakusikia.
Sinakuita, njoo tuongee.
Ongea hapa hapa, hamna shida.
Wewe msikilizeni bwana. Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina nyinyi wawili? Unajua huyu ni mke wangu afu nashangaa unamuita muita tu bro, yani unachukulia poa, sawa?
Sina nikwambia kitu Sabina, mimi nimekuita. Sawa? Huyu anaongea kama nani? Wewe kwanza nani nitambulishe? Mimi simuelewi.
Huyu ni mume wangu. Huyu ni mume wangu ndo baba K.
Sikizeni niwaambie kitu. Mimi sitaniwi hivyo. Sabina, mimi sitaniwi hivyo. Mimi ni Mzalamu upande mgoni. Sitaki kabisa masiara ya mambo hayo. Hiyo kama sio mimba yangu mimi, basi ujue wewe utaishi naye salama. Ila kama mimba yangu, kijana, utakuja kufa.
Acha kumtisha mwenzio bure.
Wewe acha hizo, nataka kuambia na wewe sasa. Hiyo nisikize.
Baby tulia.
Hiyo mimba yako hiyo. Hiyo mimba yako kama unampa huyu na kama mimba ya kwangu mimi, basi ujue kabisa utakuja kupotea.
Unajua unanichosha.
Mambo ya hapa. Sitaki mchezo. Ila kama mimba sio ya kwangu, poa good.
Ah, unanitisha.
Sikiliza. Sawa. Yeye kama mjanja wa mjini, mimi mwenyewe mjanja vile vile. Ule choko tu ule.
Bana.
Mwanaume mbaya wewe. Mwanaume huna haya wewe. Chekishia ulivyo mzuri. Hufanani kabisa na tabia zako ulizokuwa nazo. Mwangalie kwanza, wengine wenzio wana kazi ya kufuga kuku na ming'ombe wauze wapate hela, wewe una kazi ya kufuga ndevu kabla sila chooni. Angalia cheki, umemkimbia mtoto ana kazi ya kulelewa na kila baba na kila mtu, na kila mtu anayemlea na tabia yake. Chekishia kitoto sasa hivi kilivyokuwa na tabia mbaya. Kina mchamba mtu mzima utafikiri mtoto mwenzie. Ipo siku ile mtoto atakutana na kitu kizito, yule atakuja kukutana na mtu aliyochanganyikiwa, aliyovurugwa, mtoka milembe anachechisha milembe. Atakuja kumfanyia kitu kibaya yule, nyinyi mtalia. Nyinyi mtalia machozi ya damu nawaambieni.
Sikiliza nikwambie. Hili jambo la kumzungumzia mtoto wangu kuwa na tabia mbaya ndio ulopaswa kulizungumza, ila swala la kumkimbia mtoto wangu hilo wewe halikuhusu. Sawa? Next time utakapokuja kuzungumza na mimi, zungumzia vitu kama vile. Swala la kukimbia familia yangu usije ukarudia.
La, usiambiwe wewe nani? Usiambiwe wewe nani? Mwangalie kwanza. Kaeni mlee watoto wenu, mjifunze. Kitoto sio kinakuwa na tabia mbaya kisiokuwa na haya. Ipo siku kitalogelezwa mbali kikafilie mbali huko.
Unasema nini wewe? Ngoja hapo mimi nakuja hapo nilipokwamua hapa mimi nachukua zangu unga hapa.
Oya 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 oya, sinakuita wewe. Wewe mdogo wangu.
Oya.
Wewe njoo mama kabisa.
Ngoja kwanza mwanangu, ngoja kwanza mwanangu, kuna mtu anaweza nimjenge.
Sasa wewe mwana kweli uko natamba nini, uko unanyosha wewe udume nini hapo ujue kama yule mke wangu.
Sasa kama mke wako mwenyewe mke wangu vile vile. Unajua blaza, siku ile umeitazarau, mimi nimekuangalia tu ile pigo zoeta siku ile mimi nimekuangalia tu. Sawa. Mke wangu ana mimba afu ile mimi sielewi pigo unazoleta mjomba vipi?
Wewe mdogo wangu sasa wewe ukakuolewa mpaka poda, wewe mpaka poda ukakuolewa.
Naleta mitambo, naleta mitambo.
Wewe mdogo wangu wewe ile mimba ya kwangu mimi.
Mjomba vipi?
Nakwambia ile mimba.
Sasa kama mimba yako mbona unauna? Kama mimba yako mbona unauna sasa?
Ah, sasa sikiza nikwambie mdogo wangu, usilete dharau, usilete dharau mdogo wangu.
Wewe vipi? Sio naleta dharau. Mimi hichi kitaa changu usilete pigo sizo.
Oya mdogo wangu.
Mjomba mimi nitakuharibia. Mjomba mimi nitakuharibia, nakwambia kabisa mjomba.
Wewe mdogo wangu unaweza, sio tena mambo ya kishamba, unaweza mdogo wangu.
Ah, sio nakwambia mimi nayaweza, mimi nayaweza, unataka nini?
Mimi sipendi mambo ya kijinga. Mimi nitakutafuta mdogo wangu, nitakutafuta.
Mimi nayaweza.
Mimi nitakutafuta nakwambia.
Nitafute namba si unazo, nitafute baridi. Wewe vipi?
Sema wewe. Sema mdogo wangu, angalia ujue.
Wewe
Barede, wewe fanya mambo yako nakujua wewe.
wewe mua alipimia unga mimi niondoke.
Wewe.
Wewe brother, wewe mwenyewe chupi tu, wewe mwenyewe unitishi.
Wewe. Au sio? Sema mdogo wangu, angalia ujue.
Vipi sasa niangalie vipi?
Sasa mimi nitakutafuta.
Wewe mwenyewe unitishi nikatae.
Wewe barede, mimi naondoka. Barede, nitakutafuta.
Wewe vipi wewe? Wewe usinitishe.
Fanya mambo yako.
Yaani kama unaweza kuloga mwenyewe unaweza kuloga vile vile.
Wewe mdogo wangu.
Amua pima mchele. Wewe kama unaweza kuloga mimi naweza kuloga vile vile, wewe usinitishe.
Vipi wewe? Barede, fanya mambo yako.
Wewe mwenyewe chupi tu, wewe amua nipimie huo.
Baba na, mbona upo hivyo?
Hivi mama na, haya ndo malezi gani unamgia mtoto?
Kafanya nini tena?
Mimi napita mitaani, watu wananiambia habari kumhusu mtoto wetu kwamba hana heshima. Mtoto sasa hivi amekuwa na wajibu watu vibaya, hasalimii, anawachamba watu. Hata mimi nilipofika hapa alishawahi kunifanyia kitu kama hicho. Mimi nilihisi ni utoto tu unamchanganya, labda hana mudi na baba yake kwa kuwa sijaishi naye muda mrefu. Lakini kwa hili ambalo limetokea, naamini wewe haujamlea vizuri mtoto wangu.
Nilikuwa sina muda wa kukaa kumlea huyu mtoto, ndio maana kawa na tabia chafu mtoto. Wewe si ulitukimbia?
Kwa hiyo kama niliwakimbia, wewe ndio kaamua kufanya hivi? Yaani mpaka leo mtoto wangu mimi anaonekana hana heshima, ndio uliamua kufanya hivi?
Sasa hela ningepata wapi? Bila kutoka hela ningepata wapi? Mazali umerudi, utanisaidia kumlea mtoto.
Ah. Basi hii nzuri, haina shida. Nitamlea mwenyewe. Nilikuwa nakusubiri.
Priska. Fanya haraka basi mwanangu, shule. Wewe njoo viatu na kuvalisha kuku. Wahi shule mwanangu, sawa?
Nikirudi shule namtaka mama yangu.
Basi sawa, nenda.
Ole wako mdanganye.
Hamna sikungu pia mwanangu, nenda shule kasome. Sawa?
Ndugu upo?
Udugu wangu, karibu. Shoga yangu.
Asante kwema.
Kwema, karibu.
Asante shoga yangu, hata mkeka.
Shoga yangu, unajua maisha yetu ya uswahilini haya. Kaa hapa kwa kiloba hichi kama kijacho wangu. Kaa.
Yaani wewe una tabia za ajabu.
Nifanye shoga yangu.
Mkeka mwana anakopesha kila siku hapa. Mpaka kudondoshiana tena.
Shoga yangu kigenge hicho. Natoa wapi wala kulipia mkeka si shilingi 20,000 na ngapi shoga yangu?
Hiyo buku buku. Mwa kike mkimbie.
Kigenge hicho ungejua faida yake hata usingesema.
Kuna udongo pale naona kumedamshi shoga yangu.
Udongo nao shoga yangu.
Nakuletea 50 yako.
Wewe tena 50.
Wewe tena nini ndugu wangu? Nimekwambia nakuletea.
Urembo wote huo.
Sasa urembo na hela vitu viwili tofauti.
Cha 50 hicho nimekupa. Wewe rafiki yangu. Tumesoma muda mrefu. Tukiwa tuko watoto mpaka tulipofikia. Haya, niambie kwa shoga yangu wewe mbana.
Jamani wewe mbaya wewe. Yaani wewe mbaya.
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu. Mambo yaishie hapa hapa.
Ah, sinajua mimi tena shoga yako. Sinaga.
Haipo. Sijui hata iko wapi.
Kwa hiyo Shabaksi na Abduli sio mimba yako.
Abduli, Shabaksi wote nilikuwa natafutia ugali. Na hali kama hii.
Shoga una balaa wewe.
Wewe hatari hiyo. Hatari gani na wewe? Hivi na hali kama hii mimi nije kwako nikombe udogo. 50 tu nimekwambia nakuletea baadaye umeanza kukasirika. Nije kwako nile mchana nile asubuhi bila kujiongeza mjini hapa naenda kula. Oyo basi. Tumeachana. Jua kali la utosi.
Mmeachana.
Na akaniambia nakwambia sita kwenda kwa mganga. Sijui atanipuliza. Yes, sijui Mzalamu atajijua mwenyewe.
Shogangu wewe sikuwezi.
Kwani wewe mbona kama umezaliwa Mbwinde shoga yangu?
Kabisa.
Watoto wa mjini wanakuwa na makadi 4 hadi 6. Wewe mimi kwa na mawili tu ndio utaona mtihani. Zangu na hapa ninatafuta makadi haya
mawili.
Mimi naumbuka Mungu wangu, hela za watu zimechukuliwa. Kitu gani kilichosababisha mimi nimlete huku? Ningejua nisingempokea mimi mwenzenu, ona alichonifanya.
Mama, kuna nini kwani? Mama, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi?
Babako kaiba.
Baba kaiba? Kaiba nini?
Babako kaondoka na hela za watu, kaondoka na hela za watu.
Hela za watu.
Mimi nalipa nini hela za watu jamani? Natoa wapi mimi? 200,000, 200,000 natoa wapi mimi kulipa?
Mungu atakujalia utapata tu, lakini usilie, nyamaza.
TV kaondoka nayo, utaangalia nini? Ili ndo kaiacha. Kaiacha ili
Mama,
unazilipa na nini? Niambie mwanangu, unazilipa na nini?
mama, usijali, mimi sipoangalia chochote, hakuna shida. Usilie, nyamaza tu, Mungu atatusaidia. Mama yangu nyamaza, utapata nyingine. Namshukuru Mungu hajakukata miguu wala mikono.
Mitihani.